Karibu sana kwenye episode namba 7 bila kupoteza muda. Episode ya 6 iliisha Vicenzo ndo anasimama kama shuhuda wa kesi dhidi ya Babel. Lakini kwa nini imekuwa hivyo? Kwa sababu mpaka kufikia hapo mahakama ilihitaji basi shahidi yoyote ule, hata awe mbali, mradi tu awe na connection na watu wa Babel. Kwa hiyo Vicenzo alichofanya ni kuvizia club moja ambapo watu hawa hulewa, akawapiga na kuiba simu yao. Polisi alipokuja kumkamata bwana Vicenzo, ikasemekana akawapiga sababu haipendi Babel na watu wake, yani ndugu zake waliathirika kwa sababu ya mambo ambayo wanafanya Babel. Kwa hiyo kahusika kwa namna moja ama nyingine, japo sio moja kwa moja, lakini kuna namna fulani amehusika na watu wa Babel. Mpaka Jang-woo akawa anashangaa imekuwaje tena hapa. Kwa hiyo kwa namna hiyo Vicenzo akawa shahidi na yeye anamwambia jaji, mimi sina mengi ya kuongea, lakini nina simu ya mmoja ya watu wa Babel na ushahidi wote umo humo, waweza pitia, watu wako nao pia wakapitia, ukaonekana huo ushahidi na kushughulikiwa. Lakini mkuu kabla ya kumaliza, na Daktari Gil naye ana makosa, maana amekuwa akidanganya watu kuwa na matatizo, kumbe anajua kabisa kwamba BLCD inawaletea watu leukemia. Miss Choi anasema mkuu, Vicenzo sio daktari, hasa kwa nini aongelee vibaya majibu ya daktari aliye na PhD ya dawa na matibabu? Jaji anasema ni kweli, hapo umechemka bwana mdogo. Jamaa anasema sawa mkuu, lakini basi cha daktari aongee mwenyewe, naomba shahidi aingie. Jaji anashangaa, shahidi mwingine tena? Mko serious kweli nyie? Mwanamama anaingia, mpenzi wangu ni mke wako. Kila mtu akabaki anashangaa tu. Mwanamama anasema yeye ni Daktari Kim Yeon-woon kutoka taasisi ya Yasungwon, hasa kitengo cha saratani na leukemia. Hapo hapo daktari akasimama, mke wangu naomba usinifanyie hivi, mimi mume wako ujue. Mwanamama hakuwa na muda naye, anaambia jaji ni kweli kwamba mume wake amekuwa akiwadanganya watu juu ya hali zao za kiafya. Najua hapo madawa yaliyokuwa kwenye mwili wa Yuyeong pia alikuwa nao Daktari Gil, kwa hiyo ni dhahiri alimuingizia yeye mwenyewe. Daktari akakasirika sana na kumfuata mke wake, lakini mwanamama naye hataki kabisa kusikia chochote. Kumbe daktari alikuwa na kamchepuko nje, na kinachofanya aje hapo ni makubaliano na Vicenzo kwamba kesi ikitiki basi atamsaidia yeye kupata taraka dhidi ya mume wake na kiasi cha mali kutoka kwa huyo mzee, yani Daktari Gil. Kwa hiyo mzee kajileta vibaya hapa, mama kamuwasha mpaka ikabidi polisi wawatenganishe. Jong-won haamini tu macho yake kinachotokea. Baadaye kule nje Hanseo anaambia brother, huyu dogo sijui Vicenzo, alafu nimekumbuka nikutana naye gym, akaanza kuuliza maswali maswali vya kijinga, nikamwacha tu. Lakini jamaa anaambia basi hapo ndo aligundua kwamba wewe ni mjinga kiasi gani. Sasa sikia, ita press waambie kwamba dawa za BLCD zilikuwa bahati mbaya, kwa hiyo tunaomba radhi kwa jamii na pia tunasitisha uzalishaji kwa sasa mpaka mambo yatakapokuwa sawa, na pia tunawaadhibu wahusika wote waliofanya ujinga na kuwalipa wale ambao waliathirika. Alafu usisahau kuinama ukimaliza. Jamaa remind sana kwamba makosa afanye brother, alafu yeye ndo ayafute. Vicenzo naye na Chayong, baada ya huo ushahidi, Chayong akaamua kwenda kumpiga suti bwana mdogo Vicenzo kama namna ya kumshukuru kwenye kumsaidia katika hiyo issue. Jang-hoon akawachukua mabosi zake akawapeleka mpaka nje ya mji, anaambia wazee, sijawahi kupoteza mara mbili maishani mwangu. Nyie mnachonifanyia ni ujinga. Unajua hilo lakini? Yaani huu ni ujinga mtupu. Monsieur anamwambia bosi, tunaomba utupe nafasi ya mwisho tukuproof kwako. Jang-woo anaambia sawa, hii ndio itakuwa nafasi ya mwisho. Mkizingua na hapa kitaumana. Miss Choi naye akaenda kukiamsha kwa watu wake kule ofisini, anaambia wasimletee ujinga kazini. Wakatafute kila faili walijualo linalomhusu Vicenzo na Chayong na kesi za design hiyo, wachambue moja baada ya nyingine, labda watapata kitu. Hospitali kwa Yuyeong, wapangaji wamekuja pale kumuona na kumsalimu baada ya kukaa kwa muda akiwa anaugua. Basi kila mtu akawa akifurahia pale kumuona jamaa anaendelea poa. Mwisho Vicenzo anauliza kama wapo free kesho kwa ajili ya kikao, waongee mustakabali wa jengo jipya, maana tayari la karibia kukamilika. Lakini watu kama hawamsikii hivi wameuchuna tu, nitakuja kueleza mbele kwa nini, maana hapa nitaondolea utamu. Chayong anashangaa nyie vipi, mbona kama hamfurahi? Kasema jengo jipya liko fresh au hamjasikia? Wajifanya ah, unajua tuna vipengele na nini, wengine ah, tuko busy, kumbe kuna jambo na hawataki kusema. Kutoka hapo Vicenzo akakutana na huyu jamaa wa Babel ambaye alimetea picha zake za ushahidi akila rushwa, kisha kaambia afanye kampuni isimamishe kuvunjwa kwa jengo kwa takriban miezi miwili. Jamaa anambia nimejitahidi sana lakini nimeshindwa. Wamesema kwamba ni lazima ndani ya hizi wiki mbili ama ndani ya wiki hii jengo livunjwe. Vicenzo anaambia weka usukume tu uongeze siku zao. Jamaa anasema hawezi, maana agizo limetoka kwa mkuu kabisa wa ofisi, kwa hiyo haina ujanja. Vicenzo ikabidi tena akae awaze anafanyaje ili kuitoa dhahabu iliyopo chini. Hapo hapo Mr. Cho akampigia simu akisema amekutana na jamaa aliye tayari kuvunja lile eneo na ameshakutana na majengo ya design hiyo, kwa hiyo sio tabu kwake. Basi Vicenzo moyo ukapoa mpaka hapo. Miss Choi naye akaenda kwa mzee ambaye ndo prosecutor mkuu wa Korea, ni yake ni kumlaghai ili maamuzi yawe kwenye upande wao, lakini mzee akagoma kabisa, akawakatalia kata kata wa mlambe vipi. Anaambia pia Babel na Usang mko kwenye mstari mwembamba sana wa kuanguka, naomba mjiangalie sana. Kisha huyo Akajiacha zake. Vicenzo usiku kwenye tembea tembea zake akaingia chumba kimoja, kulikuwa kuna mtu anapiga kelele. Ili anafunua pazia kumwangalia, alishtuka balaa. Jamaa anamwambia ni mimi Jeng Hu, wewe unafanyaje wewe? Anaambia nimeanza tu chaneli yangu ya YouTube hapa ya mambo ya kutishatisha. Basi akatoka na kwenda zake kwake. Akiwa mule anasikia habari za kocha wa timu moja maarufu sana ya Italy amekuja Korea kusaka vipaji vya watu wa nchini humo. Jamaa anaitwa kocha Rossi. Mara Mr. Cho akampigia simu, anaambia jamaa amekuja, wanataka kuonana naye kesho au vipi? Jamaa anasema hapana, mlete tu today today tumalizane, ila naomba wazuge wale wa Budha. Lakini hata hivyo juhudi hazikuzaa matunda, maana jamaa alipopacheki anamwambia da, ili jengo mambo yake yapo complicated sana kuliko jinsi ambavyo nimewaza, naomba mnisamehe sana. Jangwon na Hanseo kwao wakawa wakimkumbuka mzee wao, kisha baada ya hapo wakafika mezani kupata kinywaji. Wameongea mengi. Jangwon anaambia Hanseo anavyomkubali kinamna, sema angekuwa na akili kidogo tu basi angemkubali zaidi. Jamaa akamuuliza, hivi brother, ukishapata jambo lako nami utaniua kama mzee? Ndio flashback inaonyesha siku ya mwisho ya mzee. Kumbe jamaa yeye ndo alitoa kibali mzee auliwe, alafu akaja kumpanga dogo kwamba mzee ametangulia. Ndo anaambia kumbe ulikuwa wajua, alafu wapiteni tu eh. Sikia, hayo macho yako nitatoa siku moja, maana siyapendi, yameanza kufanana na baba. Yaani hii ndio maana halisi ya walinyama vitani. Sasa kama sijasahau, sio kumbuka siku ile wapangaji wako hospitalini wakaulizwa lini wako free, wakaanza kujingatangata. Kumbe siku alipokuja ombaomba pale kwao na kula chakula, aliwapanga kwamba jengo hilo lina dhahabu za kutosha ndani yake. Yeye alishuhudia walioziweka walivyokuja kuuliwa na waliuliwa, ili watu pekee wanaojua kuna dhahabu wawe watatu tu duniani. Na picha pia kawaonyesha kuthibitisha yale ambayo anawaambia, sema yeye akasema ameshindwa kuzifikia maana hajui ni wapi hasa ambako zimewekwa. Kwa hiyo siri imefichuka, ndio maana hawataki kuhama, wanataka wazisake hizo dhahabu. Basi kikao kikafanyika cha wale waungwana kujua namna watakavyoanza kuondoka kwenda jengo jipya la Sangchidong. Lakini Vicenzo anashangaa mbona watu kama hawana raha hivi. Mara akaja bosi wa Ant Group akasema, rafiki zangu ni aje? Wewe jamaa, kila asubuhi ni lazima uje humu ndani. Kwani wewe ni mtu wa delivery? Ah jamani, nimesikia mnahama nikamwona nije niwaaga jamani, kwani vibaya? Sisi hatuhami bwana, hapa ndo kwetu na tumeshapazoea. Hatuwezi kuhama tu eti tuamue tu kwamba tunahama, hapana. Hapa kuna historia zetu na vitu kama hizo. Basi ikabidi Vicenzo na bosi wa anti watoke. Bosi wa anti anapigiwa, anaambiwa demolition ya plaza ni lazima ianze hapo hapo, na Vicenzo naye akakasirika, kwa nini wale wapangaji wanamfanyia hivyo? Sasa Chayong na Mr. Nam wanashangaa, jamaa, mbona hili swala la kuhama analichukulia kwa uzito, kwani kunani? Mara polisi wakaingia wakamkamata Chayong kwa kutokuwa mwadilifu kwenye kazi yake, kufoji nakala za majaribio ya rushwa. Vicenzo anaambia lakini mbona ushahidi hamna? Polisi wanasema ushahidi upo kama wote polisi. Kufika kule Miss Choi kumbe kapeleka fashi za kutosha zenye kesi za mwanamama yani Chayong. Anaambia tu tuanze na ipi ambayo unaitaka ili tuweze kuona madhambi yako. Mwanamama basi ikabidi tuingie sero sababu ya hayo makosa, na kweli alikuwa ameyafanya na ushahidi huko. Ila akamwomba Vicenzo amsaidie kumtoa na asirudi tena hapo mpaka awe na uwezo wa kumtoa humo ndani. Vicenzo akachakata sana mawazo, akaamua kwenda kuonana tu na shetani ili mwanamama aweze kutoka. Basi ikabidi aende kasino kukutana na Miss Choi. Mwisho wa siku makubaliano yalitiki na ikawa Miss Choi amwachie Chayong, huku yeye yani Vicenzo atamfanya mzee anayemtaka Miss Choi basi aweze kubendi kwenye matakwa yale ambayo Miss Choi anataka, ile prosecutor wa Korea. Basi moja kwa moja baada ya hayo makubaliano, Vicenzo akatoka kwenda kwa mzee, anaambia nimekuja hapa kwa niaba ya Miss Choi. Mzee anasema yani huu ujinga wenu sitaki kusikia kabisa kijana. Jamaa anaambia sikia mzee, umeona huyo kocha wa Italy ni jamaa wangu kinoma noma, na siwataka mtoto wako apate ufadhili wa michezo. Jamaa anaambia hata kama nikitaka, jamaa ashasema kwamba hadi kwenye hichi kiwanja, kwa hiyo kutoka kuna haja gani? Ghafla kocha Rossi akatokea, alafu anamsalimia Vicenzo. Mzee anasema sawa, nimekubali, leta ni saini, alafu nipeni hayo maelekezo ambayo mnataka. Miss Choi anashangaa huyu jamaa kafanyaje mpaka mtu ambaye alikataa mara ya kwanza kakubali kwa meeting moja tu. Then Vicenzo yeye anaenda kumfungulia Chayong sababu mwanamama akaachilia kesi. Wanatoka nje, anamuuliza umefanyaje? Anaambia nimeingia kwenye deal na Miss Choi, eti akataka kukasirika tena. Huko Plaza wakapanga kufanya mgomo kama wale wabomoaji wakija. Sasa shida ikawa moja, Vicenzo naye aliwaza hilo hilo, hivyo akapanga watu fulani waje kugoma pale ili siku ambayo mmoja kubomoa. Sema wao wamejipanga, kwa hiyo wakipigwa hawataumia. Kisha yule dogo alisema na YouTube yake akamuomba aweze kurekodi hao watu kila kitu watakachokifanya ili aweze kuonekana na iwe ushahidi kwamba watu wanaonewa. Sasa wale jamaa waliopangwa ikawatokea shida, wakashindwa kabisa kufika. Maajabu, wapangaji ndio wakafika nje kuandamana dhidi ya kubomoa jengo. Vicenzo anafika pale anafurahia kazi na huu ukungu hata haoni vizuri kabisa. Basi Mr. Cho anampigia simu kumwambia jambo limeshindikana, anashangaa Vicenzo anasema kazi ni nzuri sana naiona. Jamaa anasema mbona hata watu tuliowapanga wameshindwa kufika sababu wamepata dharura moja. Akawa anashangaa sasa hawa ni kina nani ambao wako nje hapa? Jamaa anakuja kushtuka ni wale wapangaji na sinema ikawa ishia hapo. Je, hiyo ndio mwarobaini wa jengo kutoangushwa au la? Tukutane kwenye episode ya 8. Asante, mimi naitwa Winani.